Wandugu wapendwa, leo tunakuja kuwatakia iwana, sijui niseme aje, tunataka kuwatakia mwaka mpya. Noeli ishaisha, maana yake ukuwe kabisa mwaka wa maziwa na asali, ndio kisi nakuwa nasikia.
Ndio,
Sasa mlikuwa mnatusikia kwa Kinyarwanda, mnajua Kiswahili hatukijui. Ah, tunajua. Tunajua Kiswahili.
Tunajua. Okay, mimi najua.
Unajua nini?
Mimi najua kile cha pale pale.
Usijali, wewe ongea tu.
Mimi nitazungumza na wewe zungumze tu.
Usijali.
Ni hatari. Kuona Fofo kunasema Kiswahili maraba. Ni hatari. Mnanijua mimi naitwa Fofo. Mimi ni grand sœur yangu naitwa Majoana.
Sasa hiki kipindi kinaanza leo, lakini tutakuwa tunakifatisha kila siku. Ni kipindi tunataka tuwaletee ombea.
Ombea.
Ombea za mkartie, ombea za wastaa, ombea za wacheza mafilime, waigizaji wenzetu. Manake tunataka tuseme Kiswahili. Kwa nini hatusemi Kiswahili na ni lugha ya East Africa?
Tunataka waletea ombea mkiswahili.
Sasa huyu Fofo anajifanyia juu Kiswahili. Wallahi kesho atakuwa amejua. Mimi najua.
Mimi sijue. Bado naamini kama polepole nitajua.
Ah, polepole ndio mwendo.
Polepole ndio mwendo. Ndio vile nasikia wanasemaka. Kwa juu ni mara kwanza. Wajikaze tu. Kama nitasema wanavita. Wanasema kukotora. Washikaze wakisikia ndio ni Kinyarwanda.
Kukotora sio Kiswahili lakini
Wewe Kiswahili sijui kisi wanasema.
Sasa Fofo. Siku ya leo nataka mafans zako, maana yake wapenzi wako wanakupenda kwenye filamu, unacheza filamu, unafanya nini? Nataka leo watakie mwaka mpya.
Ndio, ile ni kitu kizuri sana.
Kuna mtu wa muhimu naweza kusemea mbele ya kamera, anaingia ku YouTube kabisa unasema mimi nakutakia mwaka mpya.
Nimseme jina?
Haina shida. Zikawa ni familia, wanaweza wakawa ni wafanzi wako wanaishi nchi mbalimbali.
Okay. Nakubali sana. Okay, natakia mwaka mpya mama yangu. Natakia mwaka mpya mtoto wangu.
Lakini sio yule, sio mama yako ule.
Ni nani?
Ni kama mkubwa wako yani.
Kwa nini?
Kwa kufanana ewa, sijui nikwambie aje. Mnafanana sana na mama yako.
Engine tutataka foto yake waione.
Hapana, tutamuinvite kwa hii nani ya ombea.
Okay.
Juu mama mwenyewe hey, anajua ongea Francais, Kiswahili, Kiingereza kwa lakini aye wewe hujui Kiswahili.
mama wako Mi sichukua juu fasi yenyewe nilikuwaka tunasema hatusema Kiswahili sana, ndio maana sikisemake tu nishakie kisahau.
Lakini Fofo, mimi najua unashinda wengi kusema Kiswahili. Hapa mainchi. Si tutaona kwa hii kipindi yetu ombea. Tutawaletea ombea, we mwache tu. Ndawasemesha Kiswahili.
Natakia mwaka mpya rafiki zangu. Na wajirani wangu, wapendwa wangu. Na wenyewe anipende tu. Wakuwe na mwaka mpya.
Hey. Weye, huyu mama sasa atakuja kutuua. Mtakuja kusikia Kiswahili cha Rwanda. Msijali, tuko hapa. Tutawaletea na wengine. Tutakuwa tunajifanya hey, tunajua, lakini Fofo. Kwa nini master mnajifanya mnajua? Ni Kiingereza hamuongei vizuri, nicho Kiswahili hamjui. Hata mimi naongea cha nani cha Nyamirambo lakini naongea, si muongee.
Sasa unajua kitu tunakosa. Wanabita kujiaminia. Ile njoo yenyewe inakosa mu watu. Kwa juu tunakuwa na problem. Kama unasema kitu unasema haukiseme vizuri. Giza nataka kisikie. Mama atakucheka. Usiwazie
kama ni makosa. Ale ni makosa. Kama mtu hajui lugha akisema mbaya, kama mimi mwenyewe nikisema Kiingereza hapo takimbia. Unasikia? Lakini kama nasema acha kunicheka, niambie mimi anasema hivi, hawasemi hivi.
Ile hatunayo. Kwa juu hivi napasha ongea na wewe. Unanisikia, unanikubali vizuri. Me problem kama mimi naongea na mwingine. Sasa mimi nasema kidogo, anacheka, mimi nasikia haya ya ku
Ya kumjibu.
Ya kumujibu.
Kumjibia.
Mimi kama naongea na wengine mtu mwenye anajua, anakukubali sawa, kuko neno lenye ulishakosa kusema, anapita na lisema. Oh, manake tuache vitu vya kuchekana hii mwaka tuache vitu vya ombea ombea.
Ni kukosa ile. Tufundishane.
Ai, unasikia giza anasema, anasema hivi, mubatu. Na weye lugha zote unazijua?
Unazijua. Na kama hatukuzaliwa tunasema Kiswahili, tunasema Kinyarwanda.
Hauzijui.
Sasa kama tukijitahidi kusema Kiswahili, mcomment, mtie eko, hey, Fofo hawasemi hivi, lakini sio kutucheka.
Ndio, msinicheke.
Hivi tunataka kuambia kila mtu hataki, anasikia haya ya kusema lugha aje. Nataka tuseme, huyu mwaka tuseme. Kama sio hivyo, tunaombea.
Mara hii. Unaona kisha mimi najiaminia. Ukipenda unicheke au usinicheke, ninajiaminia nitasema Kiswahili. Hii mwaka tunaanza, nitaimaliza. Na niko nasema kama ule Fofo wetu tuliona mara ya kwanza au
Au. Sasa mimi nilikuwa nataka kwanza huyu mwaka niwashukuru wenye wanani wafanaa wetu, wapenzi wetu wanatupenda na wanapenda sisi tunaigiza, wanatuandikiaga, wanatuambia, wana tunawapenda sana. Huyu mwaka nataka niwatakie mwaka wa kila kitu. Mungu ageuze vyako, Mungu akupe amani na asisahau kukupa hela.
Ndio. Maisha njema.
Hela ndo mwanzo, akupe hela kabisa.
Hela.
Na kiwapa ndo hivyo, na sisi kama hatujapata mbele mtukumbuke, haina shida.
Ndio, wanasema kama mwenzako iko na we uko. Uko nayo. Kama uko nakufa na njala hivi mie nitasikia niko vizuri. Mimi kama tunaishi pamoja uko na vitu vyote. Na mimi sitakuwa na njala, nitakuwa kwako ni kule.
Hizi masiku Fofo. Utaikaa hapa usikie kwa nani wanapiga harufu nyama.
Mama.
Wewe mwenyewe umekosa hata 500. Utaingia iko. Ukitaka mimi kuingia uende kuomba chumvi tu. Juu usikie kale karufu basi kakusogelee kidogo. Wanakupitisha ya chumvi juu ya nani?
Ya lupango.
Juu ya lupango usiingie. Sio maisha. Mungu hapendi hivyo.
Haipendi.
Mwache tuchangie.
Hii mwaka tuchangie. Kama mtu hata huko na watu wenye wanakuwa na haya za kulomba. Usichunge mtu akulombe.
Ndo chenye nilikuwa nasema Fofo. Usingojee mtu eti ni jirani yako milango umeona mwenzako hakupika nyama, umepika nyama. Sio yeye akuje na kasorori unipe nyama, hapana.
Yesu ni
Kama unawivisha tukue kama Waislamu. Wallahi Waislamu wanatushinda nani roho nzuri wa Kristo.
Kabisa.
Waislamu kama ni kula Idi ni kupika wali kutia hapo na kula. Na sisi tukue hivyo. Maana yake fika saa hizi sijapata invitation ya kesho, haina shida. Lakini nawatakia kila la heri tu. Lakini
Usikwe na haya hata ulipiga maragi au na mchele. Usikwe na haya useme sema napiga maragi na mchele ku siku ya bonane, basi ni kama nikita Fofo tuchangie atanicheka kwa juu sikupiga nyama nini na nini. Akikucheka basi yeye akupatie nyama.
Si ndio hivyo? Hakuna vya kucheka na kila mtu anakula chenye anapata.
Anapata.
Sasa hichi kipindi tutakuwa tunakipitisha iko, sio leo eti tunaanza. Maana yake huyu mwaka wote tunaanza ombea. Hao wanawake wawili wanaanza mwaka na ombea. Attention. Hatutasema ya hapa tu.
Mimi na wewe Tunafanya nini?
Tunaanza ombea. Mimi nitasema tu. Huyu mwaka.
Tuko naombea watu ya watu, tuko naita maisha ya watu.
Huyu mwaka ni kusema. Huyu mwaka ni kusema.
Ase watu mupane mupane. Ila niombea tu.
Hii ni ombea. Tunaombea.
Oh.
Unasikia? Hiki kipindi kinaitwa Ombea. Tutakuwa tunakipitisha eko. Hey!
Mara tatu.
Mara tatu kwa wiki.
Ya, mara tatu kwa wiki.
Na tunasema mambo mbalimbali, mambo ya maisha mbalimbali. Unasikia?
Yangu, yako, ya wafans wetu, ya rafiki, ya wengine wa star, tutaingia maisha.
Msiache, tutawaletea wasanii hapa Rwanda. Watakuja kusema Kiswahili. Mtatusikia huyu mwaka.
Kuko wengine wenyewe wanajua Kiswahili, mimi hawasemaki. Hivi, utatuma wanajamia waseme. Tulete kama ni mtu mwenye anaimba au mchezaji wa filme akuye aseme mu Kiswahili au atuchezee muka kidogo.
Tunaona kisi Gentil anatulia. Hasemaki.
Nakuwa tu ni nyuma ya kamera anatizama tu.
Me Me chizuri chizuri cha Janti.
Janti huyu mwaka utasema OMBEA. Mimi nakwambia utasema.
Kama la kucheka, kama hakuchekea ujua.
Na Yesu ile atasema acha. Nakuletea OMBEA tutasema mimi najua.
Akose kuna sikia makosa tu.
Sasa nawatakia mwaka mpya wenye wako Marekani, Australia, Burundi, Rwanda, dunia nzima. Tukuwe na furaha kabisa. Na kama haujapata chochote leo, basi kaza, ndio gisi Mungu amependa.
Kesho utapata.
Kesho utapata.
Leo ni mimi, kesho ni wewe.
Kila siku kipata ni bonane. Kila siku kipata ni bonane.
Kila ni bonane.
Kama vitafika siku ya kesho sipati. Kisha kitu kilikuwa na maana kwako, eti ufanye hivi kwa sababu jifanye hivi ni siku. Kiukweli.
Usiibe. Azini kwa juu ufurahi kubana.
Yeah.
Kama upati. Kesho utapata.
Tulia.
Tulia, kesho utapata.
Tulia.
Cha maana ni kwa juu uko mzima.
Kiukweli.
Kama uko mzima, tulia, ushukuru Mungu. Ulale au uende uone wenye Mungu aliumbaka tu. Na mimi vitakufurahisha.
Sisi wote kwa hii dunia hatuwezi tukawa kwa nani moja. Lazima pakuwe matajiri, pakuwe wenye wana kitu, pakuwe wenye wanivo ndogo na kubwa, lakini sisi wote ni kama maua ni kama maua ya Mungu. Mungu akiona hivyo vinampendeza. Acha tuitike chenye Mungu ametaka. Na nakwambia kitu kimoja. Nene, nilisikia nani?
Nini?
Nilisikia babu mmoja ninaambia hivi. Ilikuwa kama ananifafanulia hivi, akaniambia eti siku moja kwa hizi nchi za wao Wanyamerika wala sijui wa nchi mbalimbali zinakuwa na baridi sana.
Wanakuwa na ile tabia.
Wakasema tajiri mmoja alitoka ndani, akafika mbele ya mlango kwa geti yake, akakuta mzee mmoja yuko na baridi tena sana. Akamwambia, mzee, mbona una baridi? Mzee akamwambia hivi, mimi nishazoea.
Alishazoea baridi.
Nishazoea baridi, haya ndo maisha yangu.
Oh my God.
Ule tajiri akamwambia hivi, haiwezekani. Acha niingie ndani nikuletee koti, nikuletee na maana yake vya kujifunika uko na fukuto.
Majaketi vyote vya
Mzee akasema wallahi asante. Si mzee akaingia, tajiri akaingia ndani. Kufika ndani akakuta vitu vya ndani kama ni watumishi wake ni nini, akaanza zile stress za wabosi nao unaziona nini na nini. Akasahau ule mzee.
Mama.
Sasa kumsahau, akasahau. Asubuhi anatoka sasa naenda, akakuta ule mzee amekufa. Lakini ule mzee amekufa, ameandika barua. Anamwambia hivi, wewe njoo unaniua. Kipindi chote nilikuwa naishi hivi, nilikuwa nishazoea. Nilikuwa nishazoea magumu yangu, nilikuwa nishazoea baridi, nilikuwa nishazoea nini. Lakini kipindi uliniambia kama unaingia ndani unaenda kuniletea venye ndajinani, ndavaa.
Ndiyo. Mwili lipita inaanza kusikia kama natavala vitu.
Basi aloho, Unasikia umenigeuzia maisha.
Oh. Ndiyo.
Unasikia? Kwa sababu maisha nani akili zake zisha wananiletea koti ya kuvaa maana yake hivi nataka kusikia fukuto. Lakini angemwacha. Pa.
Njo maana kama natapatia mtu kitu ukipenda uviache kumwambia.
Kumwambia sio vibaya.
Uviseme kuna vifanya.
Ndio chenye nilikuwa nataka kusema.
Kwa shule unaona ule baba naye alimuona ajui, alienda kasahau.
Alimuua juu.
Wewe mwingine akamua mkichwa.
Unajua funzo liko hapo fofo.
Ehe.
Inasema hivi. Usikuje ukamwambia mtu eti wewe si tuko kwa siku ya nani ya bonane, si ndio tuko tunasema mwaka mpya. Usije ukaniambia Fofo mimi ndakupa 10,000 kubonane, utaemea nyama. Utabakiana na ile roho ya kula nyama.
Ndiyo.
Usimwambie mtu eti hey, we ni maskini. Kiukweli mimi nataka nikujengee nyumba.
Kuko mtu najua iko vile anakuwa ile tabia, anakuwa anakuambia unasikia anaweza hata kujengea etage yote.
Hivyo hungekosa, ungejua tu mimi sina mama, ungejilalia.
Unashitulia yako.
Unatulia yako, unajilalia, unasema Mungu asante kwa chenye ulinipa. Lakini sasa kubakiza roho, ule mtata niletea 10,000, ule mtata niletea 10,000. Baba, kuna mazambi tunafanya na hatujui kama ni zambi.
Na roho yako haitulii,
Kiukweli.
haiko yote mwai mwaka tunaanza.
Ile vitu tuviache kabisa.
Tuviache. Kama huwezi kumpa kitu mtu, acha kukikubali.
Tuviache.
Kama huna hauna. Kwa nini uende ukamdanganye mtu? Kudanganya sio vizuri.
Unamdanganya. Sio vizuri.
Sio vizuri. Maana yake unampandisha mtu anasema he, hivi kama nimekuwa nimekaa, mtoto amekaa amekosa hadi ya shule.
Kabisa.
Anajua huyu mwaka ndaenda kusoma. Kwa sababu nani amenikubalia atanilipia hadi. Akikosa utakuwa umemuua.
Okay. Tuamini kama vitaongezeka hii mwaka. Visha na huyu.
Bisha na huyu kabisa.
Tuvizike.
Na hii tunasema leo hatutarudiaka.
Tuvizike.
Hivi tumesema tumemaliza.
Hivi tunamaliza. Tutarudiaka ingine mwaka na mambo mapya.
Tena ni ukweli.
Sasa mwaka mpya.
Mwaka mpya wa.
Okay, tunawapenda. Kama mshaipenda hivi mtuambie, muandike mu comment, mtuambie courage.
Lakini hii kipindi kitakiwa kinapita wapi Fofo?
Channel inaitwa Nakiroba. Nakiroba Iwacu.
Nakiroba Iwacu.
Nakiroba Iwacu.
Ndio hiki kipindi kitakuwa kinapita. Maana tuliwaambia mara ngapi? Mara tatu kwa wiki.
Kwa wiki.
Ewa, tutakuwa tunawaletea ombea kabisa. Na kama huyu mwaka kabisa.
Na kama mko na mtu mwenye unataka vyake, mtuambie, muandike mu comment.
Aha.
Tutawaletea ombea yake.
Usijali. Hata male mnani kuna contact, kuna nini, kuna Nakiroba Iwacu. Mtu anaweza kawa na habari zake za anakuwa na ombea zake. Najua mna maombea zenu, hamna shida. Omwe sisi tunasema nyinyi mna maombea zenu. Hizo ombea mtupe na sisi tuchangie na wenzetu. Kuna Waswahili tunapenda waongee. Fofo, hii ombea ni ya mwaka hii.
Oui. Sasa tuwalage, batuambie kisi biko na viona kama ni ya mzuri, batuambie tu.
Mimi nakwambia. Sasa Fofo, kesho nikikwambia tutakuwa.
Ukiniinvite?
Sasa hivi.
Oh, kwa nini siku nitakuwa? Kama naweza kuwa na utakuya kwangu.
Nakuinvite tufanye cross.
Mama.
Hakuna juisha jiwazia manyama, masoda nini na nini. Kesho tufate.
Papa ile ni mkichwa.
We.
Kwa hiyo tuka masika wala ni mtu iko na kutumia kunasikia kama ni kukula ni bonane. Sasa natumia kufanya cross.
Banana yangu ni leo usiku. Tunarasa mwaka, tuambia mwaka wa corona bye. Mwaka wa matatizo bye. Mwaka maana yake leo. Baba anaaga. Lakini mtu anaweza kuishi bila matatizo.
No, matatizo ni lazima. Kama maisha yenyewe haina tatizo, hauko mzima.
Kiukweli.
Ndio, hauko mzima.
Mimi najua Fofo. Zamani nilikuwa nazi hao bosi wako na vigari vikubwa vikubwa na maana niishi nyumba kubwa wanafanya nini na wale washafika dunia, washafika mbinguni.
Hapana, hapana. Kila mtu kwa hii dunia iko na mawazo yake.
Na matatizo yake.
Iko na matatizo yake.
Kila mtu ana msalaba wake.
Ndio maana weye shukuru Mungu kwamba uko mzima, ujitulize. Hakuna kingine. Okay.
Sasa mimi nasema hivi, mwaka mpya kwa Oxy tena sana.
Ndio.
Mwambie tena. Oxy amjua lakini haina shida kumjua. Oxy utamwambia.
Oxy, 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 le mutamjua twende.
Oxy.
Leli mama.
Hayo niyo nyingine ombea.
Niambia yetu. Lili wengine ombea ya Oxy.
Nyingine siku na namtakia mwaka mpya. Kipenzi changu, maisha yangu, roho yangu. Nakutakia mwaka mpya. Ewa, Mungu akupe yote, uweze masomo, kila kitu maana yake. Na natakia
Nani?
Acha. Sasa Fofo, kesho tunakula nini mama?
Kesho. Vya kesho.
Umetuandalia nini? Star mkubwa kama wewe. Kesho umetuandalia nini?
Siwadanganyi. Sasa hivi mimi sijajua vizuri. Unapasha niambia.
Ewa ndugu.
Wenyewe unataka, unaniambia. Naenda na vinunua. Na
Maana kile naambia chenye nataka nikwambie.
chenye unataka. Chenye unataka niambie.
Nyama sitaki.
Nyama hutaki.
Samaki.
Najua samaki. Lakini unajua tukule samaki. Wengine hivi wanataka kula manyama nyama, sisi tuchukule samaki.
Amwambie mama tutumanie.
Hivi tushachelewa.
Hiyo samaki yenyewe hujainunua sasa hivi itie mfriji.
Tushachelewa.
Hivi utaitoa wapi kweli?
Aujue menye kwamo atoke mkazi aende nunua motogari. Unajua Hapana. Tutaenda iuza hapa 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 hapa. Kuko za zenye ziko bien. Tena tuziuze. Ziko bien.
Alhamdulillah, mimi najipatia nani? Sina shukuru Mungu hivi
Okay, kama kuko mtu mwingine anapenda wa samaki, akuye tu. Tuchangie. Kama unapenda nyama, usikui. Sisi tutakula samaki.
Kesho tutanaje. Sio mambo ya kunani ya kuruka, ni kunaje. Sasa ni kuruka wanasema iko Kiswahili.
Kufa nini? Ni kuruka.
Sio kwa kuruka kesho. Tuna
naje ni kunawa.
Naje ni mkinani?
Naje. Ni si ni kunawa mu.
Kunawa ni kunawa na mdushe bana. Sio kunawa. Kuogelea. Hiki Kiswahili chako ndugu yangu utakuja kuniua dada yangu.
Sijui Nikikuua usikufe. Ukikufa.
Hapo mimi najua zamani ulikuwa na mpenzi mnasema naye Kiswahili.
Sasa wako hatuko na Kiswahili. Wewe ulisikie?
Sasa ulikuwa mnaongeaje? Tuseme ukweli.
Kama hivi. Hivi hivi tuko naongea.
Alikuwa ananipiga story. Ati akikwambia kitao usikii. Nilikuwa naambia. Njoo ukweli Sheli, njoo ukweli. Sasa ndio Kiukweli.
Unadanganya. Nani ule?
Ule Sheli wa kwa zamani.
Wa wapi?
Yule Mkongomani, si tunajua.
Mama eh.
Tunafahamiana.
Mara hii unanishangaza. Hivi ilikuwa unajua kama utanidanganyia hivi?
Hey, sikia. Tulikuwa yote nayajua. Alikuwa ya zamani lakini tuyaache hayo. Kiswahili ulikuwa ukijui. Lakini sasa niulize mwenye alifundisha Kiswahili. Hichi chenye najua sijui. Sijui. Lakini chenye najua.
Wewe unasema Kiswahili chenye chiko nguvu kama kile cha Tanzania cha Waarabu.
Kiukweli. Unasikia najua?
Nasikia unasema Kiswahili kabisa.
Wala.
Kile kabisa. Unajifanya hivi. Me halafu mimi nasema Kiswahili hapa pale pale hapa pale chini.
Sasa kwa nikuulize. Hapa mwanani mwigizaji wa hapa Rwanda wanawake. Ni mwanamke gani? Unajua kama anaongea Swahili?
Viko.
Nani na nani?
Huo mwanamke wao anaitwa Ange.
Ange.
Nikumpata sina simu yake. Me najua kama yuko nasema Kiswahili kizuri sana.
Ni mwigizaji?
Mimi huko na wengine na ule papa tunachezaka naye mukidanago.
Mimi si nimekuuliza wanawake.
Kama mimi nabamaliza mimi naenda na papa, problem iko wapi?
Papa wa
Ule tunachezaga na ni bwana wako mukidanago.
Ngota.
Ule mzee Ngota.
Anajua Swahili.
Nao muletake.
Ule unajua wazee.
Nao.
Mimi nimekuuliza kwa wanawake. Sasa mbona kila siku wanasema eti wanaenda Tanzania, wanaenda Tanzania, wanaenda Kongo, wanaenda nini?
Unajua abajue Kiswahili kama wanaenda pale wanazungumza Kiingereza.
Kiingereza?
Ndio.
Uko sawa kama wanakijua Kiingereza chenyewe?
Njo tulianza hivi nakwambia kama unazungumza na mtu mwenye anajua kama haujui ile lugha. Anakubali hata unavishindwa, yeye anasikiliza wengine atasema. Njo vile wanazungumza.
Sasa wakiwa na mstasi nafikiri wanasikia eti haya twende hivi. Lakini ningeshangaa wangekuwa wanaenda Tanzania wangekuwa wanaongea Kiingereza. Lakini sasa wakiingia Kongo sasa wanasema nini? Sina kuwa tatizo.
Wakiingia sijui pale hivi watajidebrouiller tu waseme Kiingereza tu. Kwa juu wale nao wanajua pale Kongo sasa wanasema Kiingereza bo watabasikia tu.
Wa Kongo. Juu ya madola.
Je sasa.
Kwetu Kongo madola.
Ukata kula tatizo.
Simudutumie madolari la mwani. Madolari. Hizi dolari hizi.
Hizi dolari hapo. Ni hatari.
Zinaua mtu. Sasa dadangu, mimi nashukuru sana kwa sababu wewe umekuwa wa kwanza wa kujitahidi. Nimewaita wengi waje tufanye ombea leo, wakashindwa kwa sababu ya Kiswahili.
Walisikia woga.
Nikamwambia Fofo njoo tufanye, akasema mimi nasema. Sasa si ndio huyu?
Si nasema.
Sasa amesema Kiswahili.
Kama siseme, mkwenyi mseme.
Kama unampinga basi wewe tuambie chako kizuri. Atupe ombea yake.
Wewe ulete ombea yako. Kama unanipinga.
Kama unampinga. Mimi najua Fofo. Nimekubali tu dada yangu. Tena tunaona.
Nashukuru sana.
Si kipindi ni changu mimi na wewe. Kila siku tutakuwa labda na mwinvite mtu hivi.
Na mwingine mtu waje
Itatokana tu na kipindi leo tunataka kufanya. Leo ilikuwa mwanzo tu ya kuwajulisha kama hichi kipindi kinakuja na tukakuwa tunakipitisha mara tatu kwa wiki. Lakini hiyo mara tatu kwa wiki hata kwa mimi na Fofo tu tutakuwa tuna change watu. Unasikia? Hiki kipindi
Tunamuuliza vitu vingi, tunamsema huko
tunauliza vitu vingi. Watu sasa mjitahidi mjue Kiswahili jamani.
au tunawaletea watu wengine, hata tunataka wapigia kitu kai, tunaonesha gisi tulipiga ile samaki ya.
Tuseme Kiswahili. Kiukweli.
Tukipiga tunawaonyesha gisi tulipiga.
Wewe utaua mtu kama kuna mtu hapa anajikalia anamaliza miaka 2 hadi samaki. Leo unakuja kumletea samaki mbele yake. Unataka kuua watu.
Sasa leo ni mimi, kesho ni yeye. Akipata apige vile.
Mungu akipenda.
Mungu akipenda. Sasa ndio hivyo.
Ndio hivyo. Sasa wenyewe wamekosa invitation, mimi nawainvite kweli. Msijali. Karibu. Kibaya ni kujua unataka nyama au unataka nini, tutachangia chenye utakuta. Kama ni maji kunywe maji. Kama ukikutana na cheza cheza. Kama ukikutana nimepata kachupa basi tuchangie kachupa. Na kamekosekana changie kilio, hamna shida.
Ushikaze. Mama, hakuna kilio, ushikaze.
Lakini usikae nyumbani we mwenyewe. Leo ni kuboe, kesho ni bonane. Karibu. Karibu tena sana.
Sasa mimi nasikia kwa
Corona hii. Amekwisha.
Mungu akurumie. Kwa siku za kwanza mtu alikuwa anafanya vile, unamwambia ateswe au kila hivi vitu kama vile.
Kira.
Mimi sasa hivi mwazi masiku mtu anafanya vile unafuka toka shetani.
Ah, acha wewe.
Mepole dadangu.
Sisi hapa tushajikinga, tunapimwa. Manake hatuna tatizo lolote.
Okay, acha tuachie hapa. Tulikuwa tunafanya hivi kwa sababu tuone kama watavipenda, watuambie kisi waliviona, watuambie wengine mashauri, kisi biko na wanataka tulikuwa tunaifanya. Niko nasikia tunapasha achia hapa.
Tunataka mtuoneshe kama mmetusikia. Tunataka mtuoneshe kama na nyinyi mnasikia Kiswahili. Tujitahidi mtuambie. Hivi mimi nawazia mimi na Fofo ndo tunasema Swahili tu. Kweli lugha yetu. Hapana. Waswahili tujuane.
Okay, acha OMBEA yetu tuachie hapa.
Basi.
Tutaongeza ingine mwaka na vitu viko vizuri sana. Hii mwaka
Mwaka unabakiza masaa unabakiza masaa machache tu.
tuko pamoja.
Mi najua kesho tutaonana na itakuwa wengine mwaka.
Acha tuambie au revoir.
Sina tatizo.
Sote tuambie au revoir basi.
Okay.
Tuwalage.
Mimi nataka kubakia nao. Kwa nini nataka kubalaga?
Unataka? Mimi nilikuwa nataka niwapatie wakati ya kutuambia gisi waliviona. Kwa juu tukisema mengi watasahau ya kwanza.
Tena kweli.
Kwa juu ni mara kwanza, acha tuachie hapa.
Na wao watatuchoka. Wapendagia umbea sana. Msituchoki.
Hii ni OMBEA mshikazi.
Msituchoki.
Usituchoke.
Alafu kipindi kijayo. Kuna vitu kali kabisa, usikosi. Kama itakuwa ni siku gani? Leo tuko vendredi.
Ndio.
Leo tuko vendredi, siku ya tano.
Siku ya tano.
Manake kama tuko vendredi, kingine kipindi mtakipata siku ya pili, mardi en français. Unasikia? Na français tunasema kidogo kidogo tu. Manake sasa ewana mardi tusibakosi. Tuna mahabari ya mwaka mpya sasa.
Kila kitu.
Mimi hivi naenda kuyatafuta, naenda kutafuta OMBEA mpaka mardi zitawaua.
Gisi viliendeka. Na nyie mtambie zenu. Gisi viliendaka.
Tukutanie kuna Kiroba Iwacu, ndo kisichani naitwa. Mnatuachia comment, share and
Comment, share, like, subscribe.
Iyo subscribe kisi unaipronounce mama ni mugishino.
Subscribe.
Subiramo gisubira.
Subscribe.
Mama, sauti nyororo utasema nini?
Subscribe. Mimi hata kama mimi nalamuka, unapasha ni sema nasema. Subscribe. Share, like, comment.
Hakuna sasa, kuna sababu hapa nasema unafikiria nakuita. Subscribe mama, siwezi. Siwezi.
Kama uwezi. Tuache, sisi tunaweza.
Nimewachia mama nifanye nini?
Na wewe unaweza.
Kwa nini? Acha tuwalage sasa. Mwaka mpya.
OMBEA yangu na hapa mama Joanna. Ilikuwa fire fire kabisa.
Ni ya mwaka.
Hii ni kado tunawapa ya mwaka. Sio ya kawaida, hatufanyage OMBEA. Mshatuona tunaombea. Hatufanyage OMBEA. Leo Tumeamua kufanyia OMBEA.
Tunafanyikia hapa tu.
Sasa hii nani ya kusema uje ombee mbele ya watu. Sio vizuri ni wanawake
Sasa njoo vizuri au basi unawaza ile OMBEA ya pale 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 njoo mzuri. Acha na ile ilikuwa pale mimi nitaileta hapa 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 tu.
Tujuane. Waswahili tujuane.
Tu sasa. Vile tu ya kujifichika fichika hapana. Hapa hapa.
Wandugu wapenzi, watazamaji, tunawatakia kila la heri, mwaka mpya tena, tutaonana mwaka unakuja.
Ah, okay. Bonne année 2022. 22? Ah ouais. Nilikuwa nataka sema 2021. 2022 ikuwe mwaka ya uwezo, Ushindi, ya.
ushindi.
Vitu yote unataka viendeke tu pole pole. Na vitu yenyewe vitakuwa na hautaki ujikaze tu pole pole.
Hey,
Na tunakutakia kujituliza wewe peke. Maisha mazuri, amani. Nawapenda sana. Bye bye.
Ciao.
Ciao ciao.